Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kuna kitu ambacho kilifanyika lakini watu hatukufahamu tulio wengi. Kwenye birthday ya Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake, kuna zawadi fulani hivi ya keki ambayo Diamond Platnumz alionekana akiikata, lakini pia akikwepa kukata sehemu ya maandishi ambayo yameandikwa Diamond Platnumz, na sehemu pia ambapo kulikuwa kuna picha ya simba, na sehemu ambapo kulikuwa kuna kofia ya King. Diamond Platnumz alikuwa anaonekana kuogopa kukata zile sehemu kwa sababu zilikuwa ni mahususi na mulwa kabisa kwa ajili ya kuweka kumbukumbu kwenye maisha yake. Sasa siri pekee ambayo watu wengi hatukuifahamu ni kwamba e bwana, kwenye ile picha mtu pekee ambaye aliweza kuiandaa zawadi ya keki ya namna ile alikuwa ni mrembo pekee kutokea kwenye recording label ya Wasafi anayeenda kwa jina la Queen Darleen, mrembo ambaye aliweza kuamua kumfanyia surprise kaka yake na kumwandalia zawadi ambayo kwa upande wake yeye aliona ni zawadi ambayo inaweza kumfanyia yeye awe na memory nzuri kwenye maisha yake. Ni keki ambayo ilikuwa na ngazi nne. Ngazi ya chini ambayo ilikuwa imesindikizwa na jina la Diamond Platnumz. Ngazi ya pili ilikuwa ni ngazi ambayo ilikuwa imewekewa picha ya simba. Ngazi ya tatu ilikuwa ni ngazi ambayo ilikuwa ni ya suti ambalo ni suti jeusi, ndani kuna shati nyeupe ambayo ina button nzuri pamoja na necktie ambayo ilikuwa imefungwa fresh, and everybody was like, yeah, wow, this was a good thing. Na kwa juu kabisa ikambidi aweze kuisindikiza na kofia ambayo ilikuwa ni kofia ya kifalme, na akawa ameandika jina la Simba. Kwa wale ambao hamjapata airtime ya kuweza kuangalia kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mtandao wa kijamii, lakini pia ambacho Diamond Platnumz mwenyewe amekiposti kupitia Insta story yake, na has video nikanibidi nikusogezee live kupitia hapa ndani ya HBTV ili uweze kuona ni nini ambacho kinaendelea zaidi. Hiyo ndo hali halisi ambayo Queen Darleen alifanya kwa ajili ya kakake ambaye ni mdogo wake by age, Nasibu Abdul Juma ali maarufu kwa jina la Diamond Platnumz. E bwana, nilitamani sana ufahamu hilo jambo na ikanibidi pia nikusogezee haraka iwezekanavyo, and right now nadhani pia umefahamu ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha ya Chibu Dangote's keki, yani kwenye keki ambayo Diamond Platnumz aliweza kuitumia wakati wa sherehe ya kuzaliwa kwake. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanafanyika. Mimi nitaendelea kusogezea habari zote ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania. Make sure tu umetune in 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Emau.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.